Nikaletwa tena zengwe, bwana huyu atakuwa kauza mechi CANAVARRO. Mwisho wa mchezo tumecheza na game ili tulipiga poa, lakini tukafungwa 1-0, mistake ndogo tu. Mwisho wa mchezo nikaona mimi na picha na mwalimu haziendi, mpaka nikaja kukasirika kuona kwenye gazeti amenitoa. Ndo nikakasirika zaidi kwa sababu ni mtu ambaye sijamuelewa. Leo nimeenda kazini, siku ya pili kumbe na nimepanda gari yake, ameniacha Central, nimefanya mambo yangu, nimemaliza, nikarudi kwangu. Baada ya hapo mwalimu siku ya pili akatoa gazeti kwamba mimi nimeenda kwa Mo, nimechukua hela, nimeuza mechi, mambo mengi. After 2 months, kwa nini asiniambie siku ya pili? Ila after 2 months akaongea maswali, ili niuma kusema ukweli.
Global Exclusive.
Na ni zaidi ya miaka miwili au mitatu hatujakaa kuzungumza tangu ulivyotangaza kustaafu. Nakumbuka tulizungumza mara mwisho Morogoro, utoteka Daruga, na nakumbuka ulifanywa kama kitu cha kumbukumbu kidogo, na mara mwisho wakati unampa unaoza Kevi uliangusha machozi. Nataka kidogo tuanzie hapo kama kukumbushia, lakini kuweka kumbukumbu sawa kwa watu wengine. Wakati unaamua kuondoka kwenye mpira, ilikuwa ni swala la umri au ilikuwa ni shinikizo kutoka kwa watu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika nyumbani kwangu, ila unajua mpira unacheza mwisho, the last decision ni mimi mwenyewe, ila umri pia ni kitu ambacho kinafanya mtu hata ile speed ushindwe. Alafu injury pia, unaweza kuwa mtu una umri mdogo lakini injury ikakufanya usiendelee tena na soka. Lakini kwa upande wangu umri kidogo ushaanza kunitupa, lakini kusema ukweli ningeweza kucheza lakini nisingeenda na kasi za wachezaji ambao sasa hivi ambao wanavyocheza. Lakini mimi kwa upande wangu ni muda sahihi ambao niliuacha. Nadhani kwamba pale Morogoro ile siku nilitoka na machozi kwa sababu nilikuwa bado napenda mpira kupita moyoni mwangu, lakini nafika time lakini huwezi ukacheza. Itafika time mpira utauacha, utafanya mambo mengine, ila kwangu mimi ni muda sahihi ambao niliofanya.
Umeondoka Yanga baada ya kustaafu, lakini ukawa kama meneja kwenye timu na ulidumu kwa zaidi ya mwaka mmoja, yakaja kutokea. Lakini kabla ya kutokea yale ambayo tuliyasikia mengine, sababu hasa iliyokuondoa Yanga ukaamua kukaa pembeni ni nini kikubwa? Sababu haukuwahi sehemu yoyote kuzungumza bwana, mimi kitu fulani ndio kilisababisha mimi nikaondoka Yanga.
Kusema kweli nilipokuwa meneja Yanga nilifanya kazi vizuri kabisa na nilikuwa nashirikiana na mwalimu pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Ila kuna issue moja nilienda pale ofisini kwa Try Again kwenda kumwombea mke wangu ajira, kwa sababu ni mtu ambaye amesomea masuala ya client forwarding, masuala mengi tu. Sasa nimeenda pale, nimeenda na nimeendea hilo, nimezungumza, nimemaliza. Nilipotoka nikapigiwa simu, nimeenda sijui kwa Mo, si hivi na hivi. Lakini mimi mwenyewe ndo najua, sio kusema labda nimeenda kwa ajili ya mpira wala. Leo hii kwa mfano, mbona Zahera ameonekana na Manara anapiga picha, au Zahera anaonekana na watu fulani. Lakini masuala ya soka najua mimi moyoni. Ila kusema kweli baada ya hapo ndo ugomvi ukaenda baina mimi na coach, alafu baadaye Morogoro tunajiandaa na Simba, nikaruhusu kina Kevi pamoja na Ninja pamoja na Ngasa. Unajua ikikaribia mechi ya Simba na Yanga kila mchezaji anataka kuongeza zile mazoezi ya ziada kwa ajili ya game yenyewe, na maana nikaruhusu, ila wa dakika 10 wameenda maeneo wamerudi, nikaletwa tena zengwe, bwana huyu atakuwa kauza mechi CANAVARRO. Mwisho wa mchezo tumecheza na game ili tulipiga poa, lakini tukafungwa 1-0, mistake ndogo tu. Mwisho wa mchezo nikaona mimi na picha na mwalimu haziendi, mpaka nikaja kukasirika kuona kwenye gazeti amenitoa. Ndo nikakasirika zaidi kwa sababu ni mtu ambaye sijamuelewa. Leo nimeenda kazini, siku ya pili kumbe na nimepanda gari yake, ameniacha Central, nimefanya mambo yangu, nimemaliza, nikarudi kwangu. Baada ya hapo mwalimu siku ya pili akatoa gazeti kwamba mimi nimeenda kwa Mo, nimechukua hela, nimeuza mechi, mambo mengi. After 2 months, kwa nini asiniambie siku ya pili? Ila after 2 months akaongea maswali, ili niuma kusema ukweli. Lakini nikaona kwa sababu yeye ni bosi nikae kimya. Nimemaliza, mwisho wa mchezo kila mmoja akafanya yake, lakini kiliniuma kile kitendo kwa sababu mimi tangu nicheze Yanga sijawahi hata siku moja kuendea kinyume Yanga Afrika.
Hii ndo nakwambia. Lakini kusema leo nichukue hela nifungishe Yanga sio jambo zuri. Lakini imefika time mwalimu yeye ndo mwenye maamuzi. Basi mimi nikakaa pembeni nikawapisha, mwisho wa mchezo ndio umeona kutokea na yeye kaondoshwa kabisa. Unajua kwa sababu kama mwenzako amekuweka kwa nia safi, wewe ukaja ukamgeuka, inakuwa sio kitu kizuri. Ila tu la msingi kwamba hujui utakutana naye wapi. Anaweza akawa kocha timu ya taifa au anaweza akawa kocha timu nyingine ukapata nafasi kufanya naye kazi. Ni safi kabisa. Ila mimi sina kinyongo na mtu. Unajua unaweza leo hii niulize, hakuna mtu ambaye anaipenda Yanga lakini akawa rafiki yake wa Simba. Si wapo? Kuna watu wakubwa tu maofisini lakini wanafanya kazi kwa mabosi wa Simba, wengine wanafanya kazi kwa mabosi wa Yanga. Hii yote ni maisha. Lakini leo hii useme mpira Simba na Yanga ukimaliza wote marafiki wanakutana huko, washikaji wanaongea, lakini haiwezekani leo hii useme mimi niweze kuuza mechi kwa sababu ya kitu fulani. Hapana, kitu hicho wamenisingizia, lakini mwisho wa mchezo ndio hivyo, tunaangalia maisha mengine.
Kwa kumbukumbu zangu si mara ya kwanza kwa mizingo kama hiyo wewe kukutana nayo Yanga. Kuna kipindi Yanga ilikuwa inafanya vibaya sana, lakini na migomo ikawepo, lakini ukaonekana wewe ndio ulikuwa shinikizo ya migomo.
Yeah, sahihi.
Kwako ulikuwa unachukuliaje zile hali kama mchezaji, alafu tena ni experience pia na umecheza kwa muda mrefu karibia maisha yako yote na Yanga?
Hizo ni changamoto. Unajua siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Hizo ni changamoto. Je, pale katika ile changamoto unaoipata utaifanyia nini? Ndio maana kwamba unakuwa unatakiwa utulize kichwa, ujue nini ambacho unachokifanya. Ndio maana hata baada ya kutokea ile situation ya kwangu mimi na Zahera, wachezaji waligoma. Kama unakumbuka waligoma, sisi hatu, lakini picha baadhi ya watu watajua hapa itakuwa Cannavaro. Lakini hao wamegoma kwa mambo yao wenyewe. Wamegoma siku ya kwanza, siku ya pili kufanya mazoezi ya tatu, mpaka akaja viongozi akaongea ndo akaeka mambo sawa. Lakini ujue kwamba siwezi, changamoto nyingi, hata mechi ya 3-3 kama unaikumbuka, Yanga 3 Simba 3, ile mechi imenikaa kwenye kikao, yani mpaka sasa hivi akili ipo naamulizwa mimi na Batezi ndio tulochukua hela. Sasa nashangaa Simba amenipa hela lini? Na kati sisi tajiri tunaye Manji. Anatupa kila kitu tunachohitaji. Leo hii unajua watu hawajui kama mpira ukipoteza concentration tu mtu anakubadilikia mpira dakika 90. Haya, leo hii Yanga wamerejesha goli. Kipindi cha pili washapigwa 2-2, kipindi cha pili wamerejesha yote mawili. Je, wa Simba wamechukua hela? Ndio mpira uko hivyo. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kiajabu. Dakika moja unaifanya wewe kudharau ndio yeye mwenzako anaitumia. Mpira mpaka usikie ile firimbi ndio ujue sasa mpira kweli umeisha. Ndio maana naambia watu sasa hivi washabiki pamoja na viongozi wajue mpira una matokeo ya kiajabu. Tukubali matokeo ambayo yanatokea uwanjani. Ni hayo.
Ulimpa kitambaa Kelvin Yondani kwa sababu ni mchezaji wa siku nyingi, lakini pia ana uzoefu wa kutosha, ila kitambaa kwake hakikudumu sana. Unadhani kipindi kile ilikuwa sahihi labda kuondolewa kwenye ile nafasi, na mpaka sasa sidhani kama anaitamani kuwa nayo tena kwa Yanga?
Nadhani Kevin ni mchezaji ambaye experience player, ni mchezaji ambaye ananipenda na nikimwambia kitu ananielewa. Ni baada ya kumkabidhi, sijajua kitendo ambacho kilichotokea. Mimi nimesikia tu kwamba hakuripoti mazoezi. Nadhani kocha angekaa naye kidogo na kuendelea kuongea naye ili aweze kumpa moyo zaidi. Unajua mchezaji kumnyang'anya unahoza, unamvunja nguvu. Sawa? Alafu ni mchezaji ambaye naamini alikuwa anaweza ka control wenzake, lakini alivyompa ajibu, kwa sababu mwenye maamuzi ni mwalimu, kwa sababu anaweza kumpa mtu yote ambaye anajua yeye huyu mimi anaweza. Ndio maana hata mimi nilipokuwa nauza, kwa sababu ya heshima, mimi nilikuwa na discipline nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Captain Taifa Stars, Captain Yanga, Captain Zanzibar Heroes. Nilikuwa na heshima, afu nilikuwa najua kuwatetea wachezaji. Ndio maana sio hodari bali nina nidhamu. Saa 1 mimi saa 12:30 nipo pale. Lakini ndio maana vitu kama hivyo. Lakini Kevi swala lake hili la kwa nini, nadhani angeendelea kuongea na mwalimu, angeendelea kumweka kikao vizuri, nadhani angebadilika kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua. Ila baada ya hapo tena akapewa jibu, akijakaa vizuri kitambaa naona kimeenda kwa papi, ili mradi hakitulii. Na mara usije ukashangaa kapewa mwingine. Ndio hivyo ndio tunapokwenda. Ila bado anatakiwa ni mtu ambaye bado Kevi ana nafasi ya kuwa captain, lakini nadhani mwenyewe sasa hivi anasema mimi bwana sitaki, kutokana na ile aibu ambayo ilitokea.
Mbali na hayo, nataka kidogo turudi kwenye upande wa maisha yako binafsi. Kutoka kwenye mpira, japokuwa uko kwenye mpira, Unaendelea na maisha ya mpira kwa sababu ni meneja ya national team sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi nje ya vitu hivyo, Cannavaro unajishughulisha na nini?
Na biashara ndogo ndogo. Na biashara ndogo ndogo. Mimi ni mfugaji kule Vianzi na nafuga kuku. Pia na biashara maduka mawili matatu. Ndogo ndogo ndio hivyo. Biashara ndogo ndogo. Unajua unapo nini, lakini una uwezo tu wa kupata hela ya kula, alhamdulillah, na watoto wanasoma.
Sasa nikirudi kwenye Yanga ambayo naiona sasa hivi, baada amekuja Zahera akafanya yake pale alikoweza yeye, ameondoka, timu ikawa kwa muda chini ya Mkwasa, sasa hivi iko chini ya Mbelgiji Lukemael. Labda wewe unazungumziaje kwa sasa kwa wachezaji ambao walioko, maana timu imefanya mabadiliko makubwa kabla hata kipindi cha dirisha dogo, sababu wachezaji wengi waliosajiliwa kwenye kipindi cha dirisha kubwa wengi naamini walikuwa hawakizi, lakini Yanga imejitahidi kubadilisha kidogo, Yanga inaonekana sasa hivi. Wewe mtazamo wako upoje?
Mimi kwanza nataka kusema kwamba kubadilisha makocha imewafanya wachezaji kidogo kama kupoteza umakini, kwa sababu ya kwamba kocha alikuwepo Mwinyi Zahera, hapo hapo akaja Mkwasa, hapo hapo akaja mimi, na maana wachezaji mnachanganya, kila kocha anakuja na mfumo wake, na maana kushika inachukua muda. Ndio maana kuna kipindi Juma Abdullah aliongea kwamba baada ya kupoteza mchezo na Azam aliongea tutachukua sana muda kukaa kwenye reli, na kweli kubadilisha makocha inafanya wachezaji wanaacha hili wanashika hili, ina maana kwamba achukue muda. Kila kocha akija anakuja na principles zake, sio bana mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, nafanya hivi, kila kocha. Sasa ina maana leo katoka Zahera kaja kocha Mkwasa. Mkwasa timu alikuwa tayari ashaweka vizuri kabisa. Baadaye wameletwa tena mzungu. Ina maana tayari mtu mzungu anakuja na mbinu zake. Watu wanaacha za Mkwasa, kuja za mzungu. Ina maana lazima tuchukue, watachukua sana muda. Ndio maana hata wakija kukaa sawa, nadhani ligi itakuwa iko mbali. Na sasa hivi ukiangalia tena kwamba bado hatujafanya vizuri. Unajua hizi mechi mbili nilizoziangalia Yanga, ukiangalia nyuma kati tunacheza vizuri, lakini goli ndo mtihani sana. Japo sio kocha, lakini kwa mtazamo wangu striker bado tuna kazi.
Wakati ule ulivyotoka Vancouver, nini kilikurudisha hasa? Sababu ulikuwa mchezaji wa kwanza kwa upande wa Zanzibar.
Mimi kule baada ya kufika kwamba tulitia mkataba mwaka mmoja tumemaliza, lakini kisindikizo ilikuwa kwa bosi Yusuf Manja, alikuwa ananipigia simu lazima nirudi. Na ukumbuka Yanga tulikuwa tunafanya vibaya sana kwa upande wake, kwamba tulimsajili mchezaji anaitwa Shikokoti, hakufanya vizuri. Yanga tulikuwa tunapoteza sana mchezo. Sasa yeye ananibana rudi rudi rudi. Kafika time itabidi ndio tajiri ashakwambia hivyo, itabidi nimaliza mkataba tu mimi nikarudi. Kurudi tukachukua kombe la Kagame kama unakumbuka. Kagame ambayo finali tukacheza na Simba. Sasa kocha ndo naanza kumuona pale anaitwa Papi. No. No. Ndo Papic alikuwa Papic. Sahihi. Tulichukua kombe la Tusker, sio Kagame. Ilikuwa Tusker tunamfunga Sofapaka. Unaikumbuka nusu finali tunamfunga Simba, anafunga Shamte. Goli la pili Kevin ndani yuko Simba. Sasa yes, sahihi anapata masa sijui nini.
Amepigwa chenga na Ngasa.
Sasa ule ndo msimu ambao ndo niliporudi. Ina maana nikamkuta Papic mimi. Lakini Manji ndo ananiambia bana fanya urudi. Nikaongea basi, nikamwambia bosi nitarudi kwa sababu wewe ndo ushaniambia nirudi, nimerudi. Lakini professional ina raha zake, ina kitu ambacho kinakufanya uwe upate kufikiria mbali zaidi, kwa sababu ni ushafika kule kwa watu ambao wanajua mpira zaidi kuliko sisi. Ila tu ni jambo ambalo nimejisikia raha kucheza professional, lakini bado naombea dua sana wachezaji ambao watakao, sasa hivi kuna channel nyingi sana zinatokea ambao wanaenda huko wasirudi, waendelee tu, waende mbele zaidi ili ije waje kusaidia timu ya taifa.
Tumeona kwa Ninja amebahatika kufika naye Marekani, ila wewe ulienda Vancouver ya Canada, ila inashiriki ligi ya Marekani, yeye ameenda la Galaxy. Bahati mbaya na amerudi na sasa hivi yupo tu, tunaambiwa ataondoka, haijulikani ataondoka lini. Na wewe umekuwa kama baba wa wachezaji wa kutoka Zanzibar kwa hapa Dar es Salaam, umekuwa kwa support ukiwashauri, labda kuna chochote ambacho unafahamu mpaka sasa na mwenyewe amekwambia?
Nimeongea naye kipindi kidogo kama wiki mbili za nyuma niliongea naye, ameniambia bado meneja yake anamtafutia nafasi. Naambia vizuri, kama utapata nafasi ya kwenda ufanye uende, ila tu usiache kufanya training. Aende nje ili asiangalie tena hapa, kwa sababu tayari ashaona nini Raha ya professional. Sasa namsihi kwamba aangalie mbele, ila kama ataona kumekuwa vibaya basi arudi hapa acheze vilabu vikubwa, na kwenye mkataba wake uwe open kwamba akipata nafasi aruhusiwe kwenda. Lakini mchezaji ambaye kwangu mimi ananivutia sana, yuko kama mimi akicheza, yani ananivutia sana na bado ana nafasi. Ila tu nadhani kwamba na ni meneja yake anasema kwamba anaendelea kumtafutia, baada hii wiki 2-3 tunaweza tukapata jibu ataenda wapi.
Kumekuwa na wimbi la wachezaji wa Kizanzibari wanaotoka Unguja au Pemba wakishafika kwenye klabu za bara, hasa Simba na Yanga wakiwa wanacheza, wanavyokuja wanakuwa vizuri, lakini kadiri zinavyoenda wanaporomoka, wanaporomoka, wanaporomoka. Shida ni nini?
Da, hiyo zimetokea sana, lakini unajua sijui niseme nini. Mimi kwa mfano naweza kumtolea Babi. Mimi Babi umeona amecheza kwenye kiwango kikubwa mpaka sasa hivi anacheza. Ina maana la kwanza mimi nahisi kujitambua. Kama umekuja Tanzania bara kuja kucheza mpira, basi akili yako ni kucheza mpira. Ukija kuyafuata mengine, basi hapo unaweza ukapata taabu sana. Nadhani kwa mfano naona vijana kama Fei hatumuoni sasa hivi, Abdulaziz anacheza mara hachezi, kama kina Mwinyi sasa hivi ananifurahisha mtu kama Mateo ana perform. Lakini vilabu vya Yanga unajua vina mambo makubwa sana, na ukija kwenye vilabu hivi lazima ujitambue kwamba nakuja sehemu ambayo ni sehemu ngumu. Lazima ujitengeneze mchezaji, usione tabu, jitengeneze. Ushakuja hapo unakuja ufanye mazoezi, kocha akiwa unafanya mara mbili zaidi ili upate nafasi. Una uwezo wa kufanya kitu, fanya ili mradi tu upate nafasi, kwa sababu ni maisha. Ukicheza vizuri Yanga au Simba ndio unapotoka. Lakini sasa inafika time nashangaa mtu anakuja tu anacheza mechi 2 3 na anaonekana, alafu basi anapotea. Nadhani kujitambua, na ukishajitambua ndio unaweza, na unakuja najua mimi nakuja kutafuta kitu fulani. Kwa mfano naweza kujitoa mimi mwenyewe nimekuja nimejua baba nimekuja kutafuta. Kutafuta ndio nimefanikiwa. Alhamdulillah.
Hongera.
Asante.
Kati ya wachezaji ambao umeshiriki au umepata nafasi ya kucheza mechi nyingi sana za international ngazi ya klabu, ukiwa hasa na Yanga, kwa sababu ndo karibu maisha yako yote ya mpira umeyafanya ndani ya Yanga. Hebu tuambie kwanza, nini siri ilikuwa wewe ya kufanya vizuri kwenye na Yanga kwenye mashindano yale ya kimataifa?
Kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa nina hamu. Nilikuwa nina hamu ya kucheza mashindano ya kimataifa kwa sababu nilikuwa sijawahi kucheza. Na baada ya mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza mashindano ya kimataifa ilikuwa Yanga na Zanaco, tucheza taifa. Mimi nilirudi nyumbani, Kifuko alinipigia simu, bwana fanya urudi, ilikuwa Yanga hajanitimizia hela ambayo naitaka. Nikarudi, ile mechi nilikuwa sabu. Kwa mdogo mdogo kabisa. Alicheza Lulanga, Edwin Mukenya na kuna center defender kwa namuheshimu sana alikuwa anaitwa Hamisi Yusuf. Baada ya kucheza mechi tushashinda 2-2, wale wanakuja wakapata 1-2-1 nakuja. Watu mteka Cannavaro, nikaingia dakika 10 za mwisho. Dakika 10 za mwisho nikaingia tukacheza trap, jamaa anaenda kufunga, nikamfukuza mpaka nikampata, nikafanya tackling. Basi baada hapo Chamangwana anasema huyu mtoto ataendelea kucheza. Lakini mimi nasema kwamba siri ya kukaa muda mrefu ni kujitambua. Kujua hapa nimekuja kazini, basi utafanikiwa. Acha mambo mengine, ukatazwi kwenda disco, kwenda wapi, lakini isiwe tena ndo kila siku wewe unapumzika vizuri, unakula vizuri, unafanya mazoezi, unapumzika, unafanya mazoezi, unapumzika, usiku umeenda gym, basi ndio utafika. Alafu kwamba unaweka target kwamba haya ni maisha yangu, na ukishaweka target kama maisha yangu basi ndio utafanikiwa. Na hao tunashauri sana vijana wajitambue. Vilabu vikubwa kushafika, hasa Yanga, kukaa muda mrefu kama nilokaa mimi miaka 12 sio kitu cha mchezo. Ndio mchezaji wa kwanza Yanga kucheza muda mrefu. Hamna mchezaji yote ambaye Yanga afika miaka 12. Na pia najivunia kwamba mimi ndo mchezaji wa kwanza Yanga kuchukua makombe mengi. Sio Yanga tu, Tanzania. Kwa ligi za Tanzania mimi ndo ninaongoza kuchukua makombe mengi. Nimechukua makombe 17, sio kitu cha mchezo. Namshukuru Mungu.
Upande mwingine, goli lako na Al Ahly lile
Yeah.
ulishangilia sana.
Kabisa. Nitakwambia kwa nini nimeshangilia.
Na kwa nini? Nataka kujua hicho, ndio maana nikakumbuka kasema nimuulize na hiki kitu.
Yaani umeuliza swala moja zuri sana. Sasa kipindi hicho tunajiandaa na Al Ahly, kumbuka Nyuma yake tumecheza mechi na Simba draw 3-3. Watu wakawa hawanitaki mimi na Batezi. Tukawa bwana wamechukua hela, wamechukua hela, wamechukua hela. Sasa Mungu katu Osmani, Mungu si Osmani, Manja akatusafirisha. Tukaenda zetu Uturuki. Tukakaa, tukakutana na kocha Hansi. Hansi kapoa maneno mengi, nikawa kule sasa nikawa sipati nafasi, anacheza Kevin na Mbuyu Twite. Kipa tuna Kaseja, tuna Dida, tuna Batezi. Sasa tumekaa nikaona mazoezi, tumecheza mechi, tumecheza mechi, sichezi mazoezi, mechi sichezeshwi. Sasa mechi ya mwisho kabisa, yule mzungu nakumbuka tulikuwa na Rupia pia, kuna mtu anaitwa mjumbe anaitwa Rupia. Rupia alimwambia coach, bwana hebu mpe nafasi huyu Cannavaro acheze japo siku moja umuone. Kocha hajaniona. Na mimi ndo kapteni mkuu, msaidizi Haruna. Lakini Mungu sio Somani, kumbe wale ile timu ambayo tunacheza nayo inatafuta wachezaji. Inatafuta wachezaji. In timu ambayo inatoka Azerbaijan. Sawa, Azerbaijan ambao walikuwa wanadhamini Atletico Madrid. Sasa mpira ukachezwa, nikapewa jezi. Lakini kacheza Kevin na Mbuyu. Nimekwenda na Mbuyu Twite aliumia. Ndio nikapewa dakika 20 si 25 za mwisho kucheza. Bwana, vile alivyokuwa anavyotaka mzungu ndio nilikuwa nafanya. Nafika kwenye mpira, napiga vichwa, nafanya hivi. Sasa wale wacheza kule viongozi wale wa timu pinzani wanaandika jezi namba tu pa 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 pa, wamemaliza. Mpira umeisha. Kocha akaniambia, mbona umecheza vizuri? Asante. Siku ya pili tunarudi zetu Tanzania. Sasa wale wamekuja, bwana, sisi tunahitaji jezi fulani fulani fulani. Na maana alitoka Ngasa, jezi namba 23, akauliza nani navamia, akashangaa mzungu, mbona wewe umeingia dakika 20 na wazungu wanakutaka. Nikamwambia, mimi sio hodari lakini nafanya vile ambavyo unavyoniagiza na vingine navitoa mwenyewe kichwani. Tukarudi zetu Tanzania. Kurudi Tanzania, mechi yetu ya kwanza nakumbuka kama sio Villa Squad basi Ashanti. Timu haikucheza vizuri. Tulishinda 2-1, kucheza vizuri. Sasa kuna yani tunafika tu siku ya pili mechi, ligi inaanza. Nikatrotishwa bana, mashabiki wakasema, tumtaki muuza mechi, itabidi Bateza kanambia rudi rudi baba rudi. Ile ya 3-3 sikucheza. Mungu sio Somani, kocha akanichezesha mechi gani ya Coast. Kama unakumbuka nikafunga mia goli 1-0. Mpira wa kurushwa Mbuyu Twite. Goli ndio hilo hilo. Kurudi tukacheza na nani? Wa Komoro, nikafunga. Muona Mungu sio Somani, nikafunga, tukapiga 7 Komoro. Mechi inayofuata na Al Ahly, nikafunga. Ndio hapo kidogo akasema bado tumemsamehe fi dunia fil ahira. Mlevi kabisa anapita anasema hivyo. Lakini ndio maana ndio nimejitambua. Je, ningesema kwamba bwana nisicheze nisiperform, ina maana mashabiki wangeweka bwana kinyongo chao vile vile. Lakini mimi nacheza mpira, naangalia mpira na akili yangu iko kwenye mpira, ndio maana mpaka akasema bwana huyu mtu tumemsamehe. Tulikuwa tuna nini? Wengine tulikuwa tunamsingizia tu. Si unajua Manji kaja akanikumbatia kwa sababu watu wote walikuwa wakilia kwamba atafunga Okwi ama Kiza ama Kavumbagu. Nimekuja mimi ndio nilofunga. Ndio goli nalipenda kupita kiasi katika maisha mwangu.
Hivi mashabiki hawajawahi kukuvamia nyumbani kwako na hizi tuhuma za rushwa kama ulizosema hizi?
Hajawahi.
Hawajawahi kukufuata kweli?
Kwani inawezekana labda ananiogopa. Hajawahi. Hajawahi kwa sababu ni mtu ambaye nikimaliza mimi marafiki kwanza fans walikuwa wananipenda. Unajua sasa kuna wengine unajua sometime wengine hawakupenda, wengine hawakupenda, ila fans baadhi ya wingi sana wananipenda, wanajua huyu jamaa inawezekana hivi anavyocheza anapasuka kweli afanye hivi. Hapana. Nadhani kwamba upendo wa watu na vile na mimi ni mcheshi, nachangamka, mkubwa mdogo nachangamkia. Ila nadhani sio kitu cha kweli. Hawajai kuja kwangu hata siku moja. Tangu nilipokaa Kijichi nikahama, nikahamia huku pia hajawahi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.